Je, kwa kufunga makanisa Uislamu huwa unafaidika? Tukianzia kwanza kwenye hilo hapo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu viwili simulizi hapo ambavyo tunatakiwa tuvijibu. Makanisa yakifungwa, je, Waislamu wanafaidika na chochote?
Ndio.
Uislamu haufaidiki na chochote kwa kufungwa makanisa.
Okay.
Uislamu utasikia raha ikiwa wasiokuwa Waislamu watasilimu kuwa Waislamu.
Okay.
Umenipata eh?
Nakupata.
Na ndio maana sisi tunafanya kazi ya kulingania, sio yafungwe makanisa. Sisi tunafanya kazi ya kulingania kwamba watu wamjue Mungu. Tunatamani kuona Wakristo wanakuwa Waislamu. Tutafurahi sana tena sana, kwa sababu tunaona huruma, kwa nini wapo bado kule ikiwa sehemu ya haki inajulikana, ili twende sote kwenye uzima wa milele. Ndio kitu ambacho sisi tunachokitaka sana, kwa kuwavunjia watu vitu vyao. Uislamu hauruhusu kabisa, ila Uislamu unaruhusu watu kuwalingania. Mimi nikupe kisa cha kimoja wakati wa vita, nadhani vya Uhud kama sijakosea. Mtume aliwakuwa anawaambia maswahaba zake, wakati mnakwenda kupigana, jiekeni mbali na watu walioko katika makanisa wakifanya ibada zao, msiwaguse wala kuwaua.
Okay.
Unaelewa simulizi eh?
Ndio.
Msiwaguse wala kuwaua wala kuwadhuru. Hii inaonyesha Uislamu unavyothamini mwanadamu na Uislamu unavyothamini haki za ibada za watu wengine. Na ndio maana hata kuwatukana miungu ambayo kama simulizi una Mungu wako unamwamini, sisi Qur'ani Mungu amekutukataza kutukana tu yule Mungu wako.
Okay.
Chukua Qur'ani 6:108 hiyo hapo juu. Hiyo hiyo
Qurani 6:107.
na 8 Qur'ani.
108.
Kuna kitu cha kujifunza kidogo. 6:108 Qur'ani.
Sawa.
Nataka nikuonyeshe namna Uislamu unavyojali haki. Yaani Uislamu sio dini ambayo inayokwenda kwa sababu ya mhemko. Uislamu ni dini inayokwenda kwa taratibu ambazo Mungu anatuelekeza kupitia katika Qur'ani. Uislamu unajali haki za mtu yoyote, Uislamu zinajali hata kama asiyokuwa Muislamu. 6:108 Qur'ani.
Inasema wala msiwatukane wale ambao wanawaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri zao bila kujua.
Ndio.
Namna hivyo tumewapambia kila watu vitendo vyao, kisha marejeo yatakuwa kwa Mola wao, naye atawaambia yote waliokuwa wakiyatenda.
Umeona simulizi Qur'ani hiyo? Yaani hata kukutukania Mungu wako simulizi. Qur'ani imetukataza. Sembuse kupiga na kuua.
Okay.
Ile kutukana tu kwamba wewe simulizi sio Muislamu, una Mungu wako ambaye wewe unamwabudia, mimi nisikutukanie yule Mungu.
Okay.
Unaelewa simulizi? Mungu anakataza nisitukane yule Mungu hata kidogo. Kwa nini simulizi mimi nikikutukania Mungu wako wewe, japo sio wa kweli, na wewe utalipiza kisasi kumtukana Mungu wangu aliye wa kweli. Kwa hiyo mimi Mungu wangu aliye wa kweli sasa ndio anakuja anatukanwa. Kwa hiyo Uislamu wanasimulizi haupati faida kwa kufungwa au kwa kufanya mambo mabaya yoyote. Uislamu haupati faida. Uislamu faida unapata kwa wale wasiokuwa Waislamu kuingia katika nini? Katika Uislamu. Sijui nikisema hivyo unanielewa sana. Na sisi tunachofanya sasa ni wa kuwalingania hawa ambao sio Waislamu na kuwataka waingie katika Uislamu. Kwa mfano soma 16:125 Qur'an.
16:110.
125 Qur'an.
Sawa.
16:125 Qur'an. Kuna kitu kidogo tunaweza tukapata faida ya kujifunza katika 16:125 Qur'an.
125. Anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na
Mawaidha.
Mema na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Wala
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka.
Ona Qur'ani, kuna kitu tunajifunza simulizi, maelezo ya Mwenyezi Mungu, namna anavyothamini.
Ndiyo.
Umeelewa? Namna anavyothamini kwamba tukikulingania tusikutukane wewe wala dini yako, kwa sababu tukikutukana wewe hatuwezi kufanikiwa, wewe simulizi huwezi kunifata. Sasa ikiwa kutukana tu tumekatazwa, je, kukuvunjia nyumba yako ya ibada? Manake sasa ndo utatukasirikia kabisa kwamba kumbe hawa sio binadamu kabisa, sio binadamu kabisa, hawafai kabisa. Kwa hiyo Mungu kile kitu anataka sisi tuwalinganie wawe Waislamu, na tukikulingania wewe ikiwa hutaki, msikilize Mungu, soma 3:64 Qur'an.
3:64.
Qur'ani.
Ikiwa staki.
Ikiwa hutaki sasa tufanyeje?
Okay.
Manake hapo wanasema watu kwamba Uislamu kama hutaki uwawe tu. Sio kweli. 3:64 Qur'ani isome.
Sawa.
Sura ya 3 aya ya 64, Suratul Imran. Msikilize Mungu anavotoa majawabu kwa kusema.
Anasema hivi 64. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Sema nani na nani? Wakristo.
Okay.
Tunawaambia tuseme, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Unaona sasa, tuitane katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Endelea.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Tena wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
au tukamfanya yule Mungu kuwa yupo na Mungu mwenzie. Endelea.
Wakikengeuka semeni,
Mkikataa sasa, yani wakikataa sasa, tunatakiwa tuseme sasa kitu gani?
ndiyo, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Tushuhudie kwamba sisi ni Waislamu.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Unaona Qur'ani inavyofundisha, tukulinganie kama simulizi, kama mtu fulani tumlinganie kwa hekima na maisha mazuri. Akikataa sasa, tusimlazimishe, tuwaambie kwamba sisi ni Waislamu. Umeelewa? Lakini wakati tunakulingania kuna kitu chengine ukikataa zaidi, Mungu anatoa. Soma 9:6 Qur'ani.
9:6.
9:6 Qur'ani. Mungu kuna maneno matamu sana hapo simulizi anayasema ambayo yatatupa mwanga mzuri kabisa wa kuendea kile ambacho tunachokihitaji. 9:6 kitabu cha Qur'an.
6 anasema sawa, anasema na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
9:6. Unasikia maneno hayo? Kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili ayasikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, tunatakiwa tumlinde ayasikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Okay. Kisha akitoyakubali usimlazimishe wala usimdhuru,
Umeona? Akiwa hayakubali hayo maneno, tumemwambia we hataki, tunaambiwa tusimlazimishe wala kumdhuru.
bali mfikishe mahala pake pa amani,
Bali tumfikishe mahala pake pa amani. Kwa nini?
kama hataki kuufuata Uislamu.
Mbona maneno haya? Tukuchukue tukupeleke mahala pako pa amani ikiwa hutaki kufuata nini? Uislamu. Kwa nini? Endelea.
Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
Hao ni watu wasiojua. Umeona hekima na Qur'ani ilivyo?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Qur'ani haitutaki sisi kuwapa tabu kwa hali yoyote, wale haitutaki kuwapa tabu.
Okay.
Isipokuwa Qur'ani inataka sisi tuwalinganie waje kwenye Uislamu.
Kwa hiyo hautokuta Muislamu anafanya maajabu kuwafanyia wasiokuwa Waislamu. Akiwa anafanya hivyo vitendo, manake hajaufahamu Uislamu.
Na hafanyi kwa faida ya Waislamu.
Umeelewa? Wala hafanyi kwa faida ya Waislamu. Huenda akawa anafanya kwa maslahi yake mwenyewe, lakini sio kwa maslahi ya Uislamu. Mungu kuna kitu, chukua 22:40 hapo kidogo.
22.
22:40 isome Qur'an. 22 kitabu sura ya 22 aya ya 40 isome.
Sawa.
Kuna kitu kidogo cha kujifunza. Kuna kitu kidogo hapo tutajifunza kizuri sana sana sana.
Ambao wametolewa majumbani.
Hiyo 30 na ngapi?
22:40.
Soma hiyo hiyo.
Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti, ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ndiyo. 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 Umemsikia Mungu anavyosema? Rudia tena taratibu taratibu.
Ambao wametolewa majumbani
Ambao wametolewa majumbani mwao
pasipo haki, ila kwa sababu wanasema
pasipo haki, isipokuwa kwa sababu wanasema tu nini?
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao
Na hapo kwenye pointi, kama Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao,
kwa wengine,
kwa wengine, yani hawa na hawa Mungu aliwakinga kwenye Qur'an. Kama asingewakinga yangefanyaje?
bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa
Unaona sasa, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa. Endelea.
na nyumba nyingine za ibada na misikiti, ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ambapo unaona Mungu kawakinga watu, lakini Mungu asingewakinga watu, bila shaka hizi nyumba za ibada watu wangekuwa wanafanyaje?
Wanazivunja.
Wanazivunja. Kwa nini? Mkristo angevunja msikiti, Muislamu angeenda kuvunja kanisa, lakini Mungu akasema hapana, wao wanafanya ibada ya ibada yao, nyinyi cha msingi muwaite, muwaelekeze ibada iliyo sahihi mnaiona iko sawa, lakini si kwa kuwafanyia fujo, wala si kwa kuwatukana, wala si kwa kuwapiga.
Okay.
Ikiwa katika vita Mtume anawaambia maswahaba, mnapokwenda kule watu wa makanisani msiwapige, ambao wamekaa kufanya ibada yao msiwapige. Kwa hiyo Uislamu, bwana simulizi, haupati faida kwa makanisa haya kufungwa, kufanyaje, haupati faida. Isipokuwa Uislamu utapata faida tukiona dhamira yetu sasa ya watu kuwalingania Mungu wa kweli imetimia, ndio tutasema sasa Uislamu unapata nini? Unapata faida. Ila kwa kufungwa, labda kuvunjwa, kufanyaje, tunaweza kusema kwamba sisi tunapata hasara kwa sababu hatuwaone wale watu kuwepo kule. Si tunataka tuwaone wawepo ili tuwavute, sasa waingie katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu haunasibiani bwana simulizi na vitu hivyo kuvunjwa, kufanyaje makanisa. Uislamu haunasibiani kwa sababu Uislamu unalinda haki. Lakini wewe usimulize unakumbuka Bwana Gwajima, wewe unakumbuka alishawahi kusema kwamba anaona sasa anatamani misikiti yote kuwa sijui Sunday nini sijui ile Sunday school.
Sunday school. Nakumbuka, na ndio maana nilikuwa nataka nikuulize ile kwa mfano tunaposema sasa hivi wanasema wamelifuta lile, lakini wanaweza wakakata rufaa likarudishwa. Nikawa nasema, je, Waislamu wao hawafaidiki ikiwa mtu aliyekuwa anasema kwamba misikiti yao igeuzwe kuwa Sunday school? Sunday school ni shule za Jumapili za watoto wa Kikristo wajifunze Ukristo.
Ndio.
Je, wao Waislamu hawafurahii kwa hili? Yaani haijalishi kama wale wanaofunga wanapatia wanakosa. Yaani hayo yote hayo sijali. Nachojali tu ni ile kwamba yeye aliongea hiyo kauli. Je, na yeye kama inamtokea hilo, si Waislamu sasa wanafurahi?
Sasa kufungwa na kufurahi tofauti, kwa sababu kufungwa hatujafanikiwa kuwapata wale kuja kutuamini sisi. Kwa hiyo na maana wanaweza kufanya ibada hata nyumbani. Sijui umeelewa simulizi? Sisi tunachokihitaji wale waamini. Umeelewa?
Sisi tunahitaji wale watu wa ndio tunalia sawa kuamini. Kweli Gwajima alizungumza hayo maneno, na Gwajima kuna sehemu ilimsikia kabisa anasema Uislamu ni dini ya majini kabisa, kama unakumbuka. Lakini sisi tumefundishwa namna ya kuzungumza na watu. Yaani si wale tunawahesabia wajinga. Ujinga sio tusi, sawa eh? Ujinga ni yule mtu ambaye akifahamishwa anaelimika. Ujinga ni kutojua kitu fulani. Sijui umeelewa bwana Simulizi. Soma sasa umsikilize Mungu, si tukitukanwa, tukifanyaje, wajinga wakituambia maneno, si tunawaambia, tunatakiwa tuwaambie maneno gani? Hem, soma 25:63 Qur'an.
25:63.
Simulizi, Mungu kamaliza kila kitu, we tukana unavyotukana Uislamu. Lakini hapana, sisi tunajali yale mafundisho ya Mungu yanasemaje. Hatuwezi kufanya chuki kwa sababu si tunawahitaji hawa, turudi kwa Mungu mmoja, ndio kilio chetu.
25:63. Anasema, na waja wa Mwenyezi Mungu
Sikiliza, na waja wa Mwenyezi Mungu
anaowapenda ni wenye sifa hizi,
Unaona wenye sifa hizi, endelea.
ni wale wanaokwenda na kurejea ulimwenguni kwa unyenyekevu, na wajinga wakisema nao maneno mabaya huwajibu maneno ya salama.
Endelea. Nasikia Qur'ani hiyo. Yaani huo sisi ukituambia maneno ya kijinga, ukatutukana, ukafanyaje, sina tamani hiki natamani. Mungu anasema nyinyi jibuni maneno mazuri.
Okay.
Oh, simulizi Uislamu raha sana. Nyinyi jibuni maneno mazuri, msitukane, msikashifu, msiwanyanyase. Waacheni waseme wanavyosema, lakini nyinyi jibuni maneno ya hekima na busara, jibuni maneno yaliyokuwa matamu, msishi. Ndio maana Gwajima akipeleka Payuka Sunday school, si watu wamekaa kimya, si tunafundisha tu, tunafundisha tu, watu wataelewa. Mara kuna kipindi Gwajima akaa anasema kwamba na yuna sijui dunia sijui itakuwa na Waislamu wengi sijui, yani mwenyewe anajijibu. Kwa nini? Mbona sisi hatumjibu? Sisi tumefundishwa hekima na busara, isipokuwa sisi maneno yetu tukijibu sasa yanakuwa funzo, manake sasa hatutukani. Sijui umeelewa. Na ndio maana hata ukisoma historia ya nchi, bwana Simulizi, Nyerere si alipigania uhuru, lakini unajua alikaribishwa na Waislamu, si unajua?
Ndio.
Na siku anakwenda kupokea uhuru kaombewa dua na kina nani?
Ndio. Waislamu.
Waislamu ndio walimwombea dua. Tungekuwa tuna chuki hivyo tungefika huko?
Okay.
Hapana, huyu mwenzetu njoo, tunapambania nchi yetu kwa pamoja, sote tunajenga nyumba moja, tunagombania fito za nini? We tutakuweka mbele pale, lakini huwezi kwenda huko, sharti unyanyuliwe mikono, na kina Ramia akanyanyuliwa mikono kwa ajili ya kwenda huko. Lakini we shahidi, mtazame hata Mama Samia alitoa mkanisani kwa Mbowe shilingi ngapi?
Ndio. Ndio milioni 60, 50 kama je.
50, eh? 50, akampa Masanja milioni ngapi?
Masanja naye alipata milioni
Milioni 20. Tafuta wapi Mama Samia alitoa msikitini?
Okay.
Eh? Sio, unanielewa bwana Simulizi ninachosema?
Nakuelewa.
Tafuta wapi katoa msikitini? Ni Uislamu ndo ulivyo. Sasa hawa wakilalamika ujue ni shida, Simulizi. Tunapaswa si ndio tuseme mama mbona katoa hivi? Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unataka watu kuwaremba. Uislamu unataka watu kuwadekeza. Uislamu unataka watu kuwahendo ili waone utamu wa Uislamu ulivyo. Sio, unanielewa?
Hapo
Una la ziada Simulizi kweli?
nina la ziada hasa kwenye jambo kama ile ambalo linatokea la kwamba la kufungwa kwa mtu ambaye anakuwa ameongea kauli hivyo, tukasema umesema hao wanahesabika kama nini, wajinga tu. Lakini kuna mtu ambaye wewe shehe, ambaye tayari unafanya ibada, unasoma, unajua kabisa Mwenyezi Mungu yukoje. Tunachukulia mfano wa Zumaridi. Japokuwa tunajua vile ni vitu vya kinchi, lakini kwa upande sasa wa kidini kanisa lake linakuja linafungwa, mtu alikuwa anajiita Mungu. Je, nyinyi hamfurahi kwenye hilo kwamba hapa tumefanyiwa jambo jema, japokuwa sio nyinyi mliofanya, wamefanya tu kwa sababu yeye amekiuka sheria za kinchi za kawaida. Nazungumzia sasa kidini, pale Waislamu hawafurahi.
Sisi hatufurahi kwa sababu lile jambo sio kwamba limeisha.
Wale sisi tunachofurahi kwetu wale wakubali kwamba kile wanachokifanya sio sahihi. Sio leo bwana Simulizi. Ndio shida yetu sisi kwamba huyu wakubali kwamba yeye sio Mungu Zumaridi, sio kwenda kumfungia ile sehemu ambayo labda yeye anafanya ibada. Huyu atafanya hata nyumbani, ataendelea bado kukufuru kwamba yeye Mungu. Kwa hiyo sisi furaha yetu itakuwa hivi, kipindi Zumaridi sasa akisema jamani, mimi nimegundua mimi sio nani, mimi sio Mungu, pale asema alhamdulillah, Mungu sasa kamuongoa. Lakini kumsimamishia jambo lake bado kwa Waislamu ile si tunataka mwenyewe akili kwamba mimi nimegundua ukweli. Simulizi, nikwambie kitu. Sisi kwenye Uislamu kuna msikiti ulishawahi kuvunjwa na Mtume Muhammad. Sawa, aliuvunja msikiti. Fungua na Qur'ani 9 anza 108 kama nitakuwa sijasahau, nilisoma zamani hiyo aya.
908.
908 Qur'ani.
Sawa.
Sasa hivi ushawiva sasa, maana sasa ushaanza kuzijua mpaka surati Tauba.
108 anasema usisimame msikitini humo kabisa.
Ndiyo.
Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa kumcha Mungu tangu siku ya kwanza ya kufika Mtume Madina, unastahiki zaidi wewe usimame humo.
Ndiyo.
Humo wamo watu wanaopenda kujitakasa, na Mwenyezi Mungu anawapenda wajitakasao.
Endelea.
Nao ndio ule msikiti wa Mtume unaosaliwa na masahaba watahirifu.
Endelea, endelea.
Je, aliyeweka msingi wa jengo lake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutaka radhi yake siye bora, au aliyeweka msingi wa jengo lake juu ya ukingo wa shimo unaobubujika udongo wake ukaanguka pamoja naye katika moto wa Jehanamu ndiye bora?
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu, yakawaongokea mambo yao.
Endelea. Endelea.
Jengo lao hilo walilojenga likavunjwa na Mtume litakuwa sababu ya kutia wasiwasi, uchungu nyoyoni mwao siku zote, mpaka nyonyo zao zikatike vipande vipande.
Inatosha.
Okay.
Umeona kuna msikiti watu waliujenga. Na ule msikiti uliojengwa haukujengwa kwa sababu ya ibada. Ulijengwa kwa sababu ya kutia taharuki watu. Na ulijengwa kwa sababu ya kumvizia Mtume ili auawe. Kwa hiyo waliujenga kama vile Mtume kuna siku ataenda kuswali alafu atamuua. Mtume ndo aliagizwa na Mungu usisimame na huo msikiti ufanyeje? Ubomoe. Umejifunza kitu? Kwa hiyo sisi kwenye Uislamu ukitokea msikiti ambao msikiti ule unaonekana una madhara kwa Waislamu, Mtume aliubomoa huo msikiti. Kwa nini? Kwa sababu yasiwepo madhara kwa sababu ya Waislamu, na walikuwa wanamsubiria Mtume wamuue. Umeelewa? Lakini huwezi kwenda kubomoa nyumba ya ibada ya watu wengine wanamwabudu Mungu wao. Sisi wale tuna shida ili tuwalete wamjue Mungu wa kweli. Ukienda kuwabomolea na kuwafanyia vibaya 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 utakuwa unapata dhambi. Lakini swali lako unataka kujua kwamba kwa sisi situfurahie Zumaridi labda kanisa lake limefungiwa, yeye anajiita Mungu. Hatuoni sasa yule bwana kujiita Mungu pale kanisani hakuna. Bado utakuwa hujafanikiwa kwa sababu kujiita Mungu sio lazima ajiitie pale. Umeelewa? Hata huku njiani atajiita bado yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo sisi tunachotaka yeye akome kujiita nani? Mungu kwa kumlingania. Kwa hiyo sisi tunatamani sio kubomoa, sisi tunatamani kuwalingania ili wao waje wajue Mungu wa kweli. Na Uislamu umetukataza kuanzisha vurugu. Unajua Uislamu uko vizuri sana bwana Simulizi. Hata Uislamu ukiona maslahi ya watu yapo, we unaweza ukajitoa kwa maslahi ya watu wengine ili damu isimwagike. Uislamu uko hivyo, uko hivyo sana sana sana. Na Uislamu hakuna kitu kinachohimiza simulizi Uislamu kama amani. Yaani fanyeni mnavyofanya lakini msiichafue amani. Kwa nini amani simulizi ikichafuka nitakayepata tabu mimi na wewe na watoto wangu. Leo kula yetu shida mpaka tukarekodi huku, twende huku, tuhangaike huku, tukacheze huku, tukauze nyanya, tukauze nini. Amani ikichafuka nyanya haziuziki sokoni. Wenzetu wana uwezo wao, wana maghala ya chakula wameweka ndani hata miaka mitatu minne, na wengine wana pasipoti zao kabisa, kikiwaka tu wanaondoka. Mimi wewe hatuna pasipoti, hatuna chochote, hatuna nini. Kikija kuharibika hapa Wallahi tutatafutana vibaya mno, isipokuwa tumuombe Mwenyezi Mungu viongozi tuliokuwa nao watengeneze amani, lakini wawe na uadilifu wa kumfanyia uadilifu kila mwananchi katika nchi hii, na watengeneze haki ili mradi tufurahie matunda yaliyoko katika nchi yetu.
Okay.
Sijui umenipata simulizi.
Hapo nimekupata. Nilitaka kama kuna jambo lolote hapa tufunge kwanza. Kuna maswali kidogo mawili matatu nataka nikuulize tofauti na hii mada tunayoongea.
Mimi hapa sina la kusema zaidi ya kuomba Mungu kwamba Mungu atujalie salama salimini, atuvushe salama katika nchi yetu.